Na waziri mkuu, mniambie nikamwambieje? Yesu mmenituma. Eh, Yesu mtumwa wenu, mtumishi wenu bwana.
Ni kweli.
Ah, niambieni nikamwambieje waziri mkuu?
Saidi mbele. Nano mkulima.
Mheshimiwa Mbunge, mimi kwa jina naitwa Frank Petro Akunali. Kwenye swala la dengu, serikali imetuambia imeweka stakabadhi ghalani pale Mchinko. Juzi ndio ghala liliko, ni kilomita 17 kutoka Galunyangu mpaka Mchinko.
Ndio ghala liliko.
Na serikali ilituambia kupitia halmashauri, baraza la madiwani, ilituambia ukifikisha tani 15 unalipwa hela keshi. Sisi tumepeleka dengu pale, unapeleka tani 15, tumepeleka zaidi ya tani 60, hakuna hata shilingi 100. Katika tani 15 unapewa milioni 1. Kwa hiyo tunaomba kwamba kama ni kweli fedha hizo zipo, dengu sisi kama wakulima tunazo ya kutosha na tuko tayari kuiuzia serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi na mbaazi, isipokuwa fedha kezi hamna na maelekezo yale ya pale kwenye ghala hayako sahihi. Unaona tu unapewa karatasi mkononi.
Ghalani, lakini mkulima anaumia, atalipwa hela yake lini na nitatumia lini hela yangu?
Ah, sasa si wanalipwa hata kama siku 2 si wanalipwa.
Kwa muda. Tatizo naloambiwa kwa siku 2 sio siku 2 wanavyosema. Unaweza ukaweka mzigo ghalani ukakaa hata zaidi ya miezi. Na mimi sasa kwenye mahitaji
Wewe umeuza mara ngapi pale?
mimi sijauza, mimi nimekwambia mimi ni mkulima wa chini na ndo yani kwa habari hii naumia kwa sababu bei imeshushwa chini.
Mheshimiwa Spika, sasa nimuulize Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika msimu huu wa mavuno kumeanzishwa mfumo mpya wa kuuza mazao ya mikundekunde hasa dengu na mbaazi katika baadhi ya maeneo hapa nchini, ambapo serikali imeelekeza kutumika kwa mfumo mpya wa stakabadhi ghalani ambao pia hapa niipongeze serikali kwa sababu imewasaidia wananchi kuuza moja kwa moja wakulima na wanunuzi na kuwaondoa wachuuzi. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na kwa kuwa mfumo huu umeanzishwa katika mikoa hii na ni mpya, wananchi wengi hawauelewi. Sasa kumetokea changamoto kadhaa ikiwemo kucheleweshewa malipo, lakini pia wananchi kutembea umbali mrefu kupeleka mazao ghalani. Lakini tatu, baadhi ya maghala hayajasajiliwa na mengine hayana bima. Sasa je, serikali sasa imejipangaje kuhakikisha inatoa elimu kwa wakulima pamoja na wadau wote wanaohusika na zao hili au ununuzi wa mfumo huu ili kuhakikisha wakulima wanapata bei nzuri, lakini pia kutatua hizi changamoto ambazo zimejitokeza?